Kiona.
Marahaba mwanangu, jambo.
Ya.
Sema. Kwanza afadhali sana kukutana na wewe mwanangu.
Mama.
Mimi tatizo lako nalijua, nimekusumbua
Tatizo gani mama?
na kukosa nguvu za kiume. Mimi tatizo lako hilo naweza kukusaidia
Kweli?
ya Mungu mwanangu.
Sasa utanisaidiaje mama? Na yaani unanisaidiaje?
Unachotakiwa kufanya wewe umuoe binti yangu. Ukishamuoa binti yangu tu, basi kila kitu kitakwenda sawa.
Sasa mama, sawa, mimi nimekuelewa. Nataka kujua yaani wewe na mamangu shida ni nini sasa?
Hilo wala usijali. Tuangalie kwanza lila mbele, hii la nyuma tuachane nayo, ila utajua siku ambayo utakapomvesha pete mtoto wangu, na ndio utajua kila kitu mwanangu. Hilo ondoa shaka kabisa,
Basi sawa mamangu, mimi niweza kusema shukrani sana, asante sana. Yaani kiukweli umeweza kunifaa kwa sababu ni kwa kipindi kirefu sana nilikuwa natamani hili swala liweze kutokea. Nimetumia pesa nyingi sana, nimezunguka huku na kule ili kuweza kupata kulitimiza hili swala, lakini imekuwa kidogo changamoto. Ila kwa sababu mamangu umesema utanisaidia, ninakushukuru sana sana sana.
ondoa shaka mwanangu.
Basi shukrani sana mama, asante sana.
Haya.
Misukosuko haiishi, kila siku bora jana. Maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi.
Rafiki yangu, naona umeamua kuja kupunga upepo hapa nje. Vipi kuhusu ile kitu nilichokwambia?
Kitu gani?
Si kuhusu la mchezo, unipatie kama jina la tatu au la tano,
Shoga yangu, kwenye ratiba yangu wewe nilikuweka namba ya mwisho, sio wa pili wala sio wa tatu.
ila nimekwama, nisaidie. Ndio maana nimekuomba, nina shida.
Una shida gani? Naona shida yako wewe ni shida yangu mimi. Kama kodi nishalipa, shida gani?
Si kuhusu ile shemeji yangu, nataka nimpangie chumba.
Nipangie chumba?
Mm.
Kweli mapenzi uchizi. Kwa mwanaume gani kumpangia chumba? Wewe unavyosadikika, wewe umechangia kupitia uchizi shoga yako ili mpate yule bwana.
Siwezi kufanya hicho kitu, ila kama unataka kunisaidia poa bana.
Kuwa nyingi umu hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo.
Mister, kuna mwanamke anaitwa Maina, sawa eh? Nadhani ile jina sio geni kwako, ila huyu mwanamke ana dada yake, sawa, ambaye kwa sasa hivi naweza nikasema amepata athari kidogo ya akili, naweza tukasema amekuwa chizi. Mimi nilikuwa nikimpenda sana binti huyo ambaye ni dada yake. Kwa hiyo nilikuwa niko radhi kufanya kitu cha aina yote ili mradi kuweza kumpata dada yake. Kwa hiyo nilijaribu kuzungumza naye, akaniambia bwana, mimi nina wataalamu na mambo ya Kiswahili, kuna mahala naweza nikafika tukafanya mambo tukaweza kumpata dada yangu baada ya kipindi kirefu kumtafuta bila mafanikio. Nikamwambia sawa basi fika, alafu tuone itakuwaje. Kweli akafika akanifuata, akaniambia bwana, kinahitajika kiasi cha pesa. Mimi nikamwambia pesa kwangu mimi sio tatizo, hivyo basi niambie shilingi ngapi? Akaniambia, nami nikamtumia. Sawa, lakini tangu kumtumia ile pesa mpaka leo hii hakuna mafanikio yoyote ambayo amefanyika. Siku moja nikajibu kukutana naye nikamplease sana, nikamwambia nikwambie kitu kizuri kikubwa, mimi ninachotaka pesa yangu, kwa sababu kama kuhangaika tushangaika sana bila mafanikio. Kwa nipatie pesa yangu ili tuweze kuachana kwa heri. Umeona? Eh? Akaniambia sawa, lakini nikaa hivi hivi hivi, nikienda nyumbani kwao simkuti, nikienda kwa mashoga zake nikimuulizia simkuti. Baada ya kufanya uchunguzi wangu wa kina, nikaja kugundua kwamba kuna mtu anaishi naye ambaye ni wewe.
Nikabidi nitafute mawasiliano yako. Nilipoyapata nikakupigia simu, ni kama hivi tu.
Okay, nimekusikiliza kwa makini sana. Na huyu binti hapo awali alikuwa anaishi na mwanamume mwingine, lakini kwa sasa mimi naishi naye. Nataka kujua unadai kiasi gani cha fedha?
Kama milioni 3 hivi na 500,000.
Milioni 3. Okay, fine. Naomba nisaidie namba zako za simu. Jina Shabani Hamza.
Yeah.
Dawa ishakutumia hapo.
Okay.
Kingine nachokiomba amani itawale.
Kwa sababu mimi tayari nimeshapata kilicho cha kwangu.
Yeah.
Mimi sina shida na wewe wala na yeye.
Sasa
Wewe utakapokutana naye kokote mwambie awe na amani, kwa sababu nilichokitaka nimekipata.
Sasa nashukuru sana.
Kila la heri bwana.
Sawa.
Pamoja sana.
Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Ehe, nilikuwa nakusaka sana wewe. Wewe ndio fundi sana kubamba bwana za watu, ah?
Ulikotoka umeaga?
Nimeaga mara mbili. Yaani mimi nimeaga kwetu ni bantu babantu. Sijui unanielewa? Alafu sikiliza nikwambie. Yaani wewe na huyo rafiki yako. Kwanza wewe ushakuwa dalali siku za kudalali wanaume za watu.
Kwa bwana gani?
Kwa bwana gani? Ungemfuata? Ungemfuata?
Kwa mwanaume yupi? Maana unanichanganya.
Unajizima data yani kwa wifi. Eh? Sikiliza nikwambie. Mukome kufuatilia wanaume za watu. Bibi wewe nakuagiza au nakutuma. Nenda kwa hiyo shoga yako, sijui mpuuzi mwenzio. Kamwambie hivi, watu wametulia, nyi fiko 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 fiko. Mnatafuta nini jamani? Si mtulie. Fanyeni mambo yenu. Tafuta wa kwenu. Kwani shida ipo wapi? Eh? Mnashindwa kujishikilia.
Kwa hiyo wewe unanipigia makelele kuhusu mwanaume wa rafiki yangu? Yaani muda wote unanipigia makelele, umefunga safari kutoka nyumbani. Unamuongelea mwanaume? Eh? Kwa mwanaume gani?
Mwanaume gani? Ungemfuata? Ungemfuata?
Eh?
Yaani wewe mwizi na yeye mwizi. Sijui mnanielewa? Wote nyinyi ni wezi.
Pole dada, umechelewa.
Umechelewa eh? Subiri nitakuonesha cha moto utakiona.
Hujanijua eh?
Tutakutana siku nyingine. Ila nenda kamfikishie huyo hela mwenzio.
La moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh.
Mkuu, nimekuja hapa nina shida tena kubwa, nataka unisaidie. Wawani, nataka uniongezee nguvu. Kuna mtu kwenye chama chetu katugeuka, anakwenda kinyume cha sheria na sisi. Ni nani anageuka? Ni Mama Bobo. Mkuu, mimi nataka tumuue kabisa. Hapana, hapana. Sawa.
Asante mkuu, mkuu, asante, asante sana mkuu.
Kila siku bora jana, maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo,
Sasa shemeji.
Salama shemeji.
Pole kwa kuchelewesha.
Wala usijali shemeji, ni hali ya kawaida tu.
Ile hela ambayo nilikuahidi nitakupatia ya chumba imeshapatikana.
Shemeji, kwanza asante. Alafu kwamba na nashukuru na sijui nikwambieje, lakini kwamba nafikiri mmeo kwa ni mtu mwenye bahati sana.
Mume tena? Shemeji, acha mambo hayo bwana. Sikia, hebu ongea na yule mwenzio akutafutie chumba, kila kitu kiwe sawa.
Sawa shemeji, kwa kuwa sina simu nafikiri nitatumia simu ya huyo ndugu yangu.
Sawa shemeji yangu, sijali.
Sawa.
Linauma, eh. Tobo la moyo.
Niambie.
Shoga yangu, nimekutana na Maina njiani. Kanigombeza. Yaani kanifokea. Eti sisi tunaibia mabwana zao.
Hivi unajikuta nani kwanza? Mambo sio yake anaingilia kati. Ehe, kwa kawaida.
Mimi nimepata sielewi. Kanigombeza sana yule dada.
Sikia. Hilo limeisha. Anapokaa mimi na mimi sipajui. Lakini yule rafiki yake anapokaa mimi napajua. Kesho mapema lazima twende. Tutamkomesha. Unanijua mimi?
Nakujua vipi?
Ngoja uone.
Kweli maisha. Sio shoga yangu.
Wewe mwache, niachie mimi hiyo.
Halo, atatukoma mwaka huu.
Bwana, sisi tumekuita. Naomba ukakae na mwanamke wako. Umkanye aache kufuatilia maisha yetu. La sivyo kitakachomkuta asishangae. Kwa sababu sisi tuna shida mtu mmoja ambaye ni rafiki yake. Leo hii yeye anaenda kulibeba jambo ambalo sio lake. Sio, unanielewa?
Nakuelewa, lakini hebu niambieni kindani zaidi ufanya nini?
Huyo mwanamke wako kamwambia punguze kamdomo. Sisi tunaelewana?
Basi sawa, mimi nitaifikisha hili. Nitamwambia, nitamkanya. Na endapo atakaidi nitambwaga.
Hatujakwambia ukambwage. Naomba tu ukamkanya.
Sawa mwisho.
Hapo kaka.
Moyo, tobo la moyo linauma.
Tunakuja mnasemaje? Eti mnasemaje? Hivi wewe leo unanichukuliaje? Hivi wewe kumtuma shoga yako aje amtambie rafiki yangu kwa ajili ya bwana wangu? Tena niliyembebea mimba kiumbe chake. Hivi unachukuliaje kwa mfano?
Kwa unaongea nini? Mbona sikuelewi? Ongea nyoka.
Wewe tena ukae kimya. Wewe bwana umjui, si ndio? Wewe Masamu umjui? Masamu umjui?
Uchafu wewe.
Mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Mwanzo vipi haraka haraka kama unakimbizwa?
Nilikuwa nakufuata wewe. Hivi mwanamke unajionaje kwa mfano? Unajua rafiki yangu Beta kapigwa kisa maneno yako wewe. Kisa hiyo Masamu sijui ni nini, wewe ndio umesababisha. Kafuatwa nyumbani kapigwa na watu hawa wawili, yupo nyumbani anaugulia maumivu.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Twende. Twende, ila uache maneno maneno yako.
Na wewe.
Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo.
Mwanangu, nimekuita hapa, yani nimepeleka sana mamake Bobo kumtuma mwanangu aje kuwazuru kwenu, aje kukufanyia ubaya nyinyi. Yani naumia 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 kinafsi yangu kiasi kwamba sina raha. Mtoto kifanya mtoto wangu, mtoto kifanya kuanzia mamake Bobo mpaka Bobo mwenyewe, basi nitaua.
Ndiyo mama.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mama yako usimuone kimya, kaenda baadhi ya vifaa tu kwenda kuchukua huko tuzidishe nguvu. Akisharudi kitachotokea mwanangu, kitachotokea wewe mwenyewe utakuja kuona. Simalizii.
Kwanza nashukuru sana kusikia hivyo, kwa kulijua hilo, maana kipindi ambacho haupo yule mama kajua kututesa. Yaani mama Bobo katunyanyasa sana. Nashukuru sana mama wangu. Na ikitokea kweli mama Bobo amefariki, yaani mimi ndo nitakuwa mtu mmoja wapo akula paja lake. Yaani nitakula. Yaani sitojali nini wala nini. Hey, yaani mbona katutesa yule mama? Wewe acha kwa kula paja lake.
Mwanangu, ondoa shaka. Yaani ondoa shaka. Yaani nitachokifanya tilipu hii sina mswalie.
We. Hatari sana. Mimi nasubiri mama.
La moyo linauma, eh.
Besa rafiki yangu, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Nilifanya yote kwa sababu tu ya upendo. Lakini kwa sababu amekufuata nyumbani, hilo ni kosa la jinai. Kinachotakiwa mimi na nyinyi twendeni kwa mjumbe, tukatoe taarifa, tupewe karatasi, twendeni polisi. Tutoe taarifa, tupewe RB, tukawakamate waingie ndani. Au mnasemaje?
Jamani sikilizieni. Yaani hapa macho macho. Kwa kuwa mnaleta vurugu mtaani, sisi tunamalizia mtaani. Hatuna haja kwenda polisi ukatarabia wala kufanya nini. Tutakapowakuta sisi ni kipigo. Au nyewe mnaonaje?
Enjo rafiki yangu, yani hapo umenena. Haiwezekani wanipige mimi. Yani hapa tunachofanya, tuwatafute popote walipo, tuwapige kama walivyonipiga mimi. Au mnasemaje?
Hiyo nzuri. Macho macho. Mwaka huu atakiona cha mtema kuni. Wamechokoza hili kapo. Hey, wataona.
Tobo la moyo, la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma,